Bwana ni mwema. Kutoka hapa Ruhita, kijiji cha Ruhita, siku ya leo Sabato kumekuwa na ubatizo mkubwa kwa ndugu zetu na marafiki zetu, takriban 23 wametoa maisha yao kwa Kristo. Na mbele zangu kwa awamu hii ya kwanza nina vijana watatu ambao leo wameamua kuanza maisha yao upya. Wa kwanza kabisa naomba ajitambulishe kisha atoe wito na aonyeshe hisia zake namna ambavyo amebarikiwa na Mungu. Karibu sana rafiki yangu.
Asante. Cha kwanza kwa jina naitwa Bato. Nilikuwa navutiwa na kumjua Mungu tangu mkutano huu umeanza, na kweli nimejisikia leo kukiri kukabidhi maisha yangu kwa Mungu, na nahisi atazidi kunibadilisha kwa make naona kipindi ambacho nilivyokuwa nilikuwa siko hivi, ili anajua hii yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu.
Wito wako ni upi kwa watu ambao bado hawajamkiri Kristo?
Wito wangu, naomba kwa wale ambao hawajamkiri Yesu Kristo, naomba waangalie jinsi watu wa Mungu wanavyopendeza. Siku moja tu najisikia niko mbinguni.
Amen. Unajisikia uko vizuri mbinguni. Mungu akubariki sana. Naona kabisa una Biblia. Neno hilo takatifu endelee kulisoma katika maisha yako, litakupa mwanga zaidi. Karibu sana rafiki yangu, nawe pia utuambie unajisikiaje baada ya kubatizwa siku ya leo?
Bwana sifiwe kwanza.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Sylvester Petro Mkama.
Yes.
Mimi kwa jinsi ambavyo leo nimempokea Yesu Kristo, ameweza kubadilisha roho yangu ambavyo ilikuwa imepotea kwa maandiko ya wanaofundisha ambavyo isivyo. Kwa hiyo nimevutiwa na mafundisho yenu tangia mlivyoanza vile vipindi. Nimevutika sana na vile vile nimeamua sasa kujitoa moyo wangu ili kwa ajili ya kuwa mfano na kwa wale ambao hawajaelewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia sasa na siku zinazokuja kuendelea nitakuwa na bidii ya kuonyesha mfano kwa jinsi ambavyo leo nilivyobadilishwa na Mwenyezi Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Imani ishimwe. Imana ni mwiza.
Mungu akubariki sana.
Bwana ni mwema.
ili nao waweze kuvutiwa kwa
Amahoro.
Umefuatilia imani hii kwa muda gani?
hali hii. Nitatumia imani hii kuanzia leo hadi maisha yangu yote.
Jamani, mko poa? Mko poa?
Ubarikiwe sana. Mungu aendelee kukupigania na kukuongoza katika maisha.
Mgeukie jirani yako mwambie uko poa.
Amina.
Amen. Na pia naona una Biblia.
Umuntu
Mungu akubariki sana katika kuitumia. Karibu sana rafiki yangu.
uraturiye neza neza ga.
Nao unaitwa nani na unajisikiaje baada ya kupokea Kristo siku ya leo?
Bwana asifiwe.
Kwa majina naitwa Asheri Azori.
Imana ishimwe cyane.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo na nimependa kupata maombi yenu
Jioni ya leo muda wetu umeenda sana. Muhungu wa munsi umwanya wacu uragiye cyane. Na niliahidi kujibu maswali. Na yaraganye kwishura
kwa siku ya leo.
Amen.
ibibazo.
Unajisikiaje baada ya